Dada wa Taifa Mange Kimambi ameibua mapya kuhusiana na mke wa Roma Mkatoliki, na Mange anadai kwamba mke wa Roma uvumilivu umemshinda kwa sababu toka mume wake ameondoka nchini Tanzania ni takriban kama miaka 3 kasoro hivi. Sasa anadai kwamba ni kweli Roma atakuwa anahudumia familia, anahudumia labda watoto, ada za shule, chakula, mavazi, lakini kama mwanamke au kama binadamu yoyote yule ana yale mahitaji ya kibinadamu, anayapata vipi? Ndipo ambapo unaambiwa mke wa Roma amepata mtu mwingine wa kuweza kupunguza vile vyakula ambavyo amekuwa kila mwilini. Vinaenda wapi lakini? Nani anavitoa? Ndilo swali ambalo watu walikuwa wakihoji kwamba we Roma umekaa huko, utakuta mke wako ameshapata bwana mwingine, afu mwisho siku utakuja kumlaumu mwanamke, lakini kumbe hakupaswa kulaumiwa, ni wewe mwanaume mwenyewe. Sasa kupitia app yake ya Mange Kimambi aliposti picha kadhaa, picha ya Roma na mke wake, lakini pia akaposti picha ya mwanaume ambaye inadaiwa ndiye bwana wa mke wa Roma. Na Mange akaandika kwamba mke wa Roma Mkatoliki ana bwana mpya. Kweli asiyekuwepo na lake alipo. Kaka yangu Roma bora arudi Tanzania tu, maana watu wanamuibia mkewe. Basi bwana, mnaambiwa mke wa Roma yupo so in love na jamaa mmoja, ni mtu wa madini huko Mahenge Ulanga Morogoro. Alikuwaga ni meneja wa mgodi fulani ambaye mwenye mgodi alikuwa ni mbunge wa Mahenge Morogoro. Basi akawa amepita na madini huko, naye sasa hivi ana vihela vyake. Ndio sasa inasemekana anamuibia kaka yangu mke wake. Sasa huyu fulani kafungua na restaurant inaitwa jina fulani hivi huko Mahenge Morogoro. Basi mama Ivan ndio kahamia huko, anasimamia huo mgahawa. Yaani yeye ndio in charge hapo kwenye huo mgahawa. Na kina Ivan sometimes wanaonekana hapo. Yaani huyu aliyemchukua mke wa Roma kaiba familia nzima ya mchizi. Nimeweka na picha ya gari ili Roma aone plate number, angalau hata atume watu ili akapunguze maumivu. Ila bwana, mie simlaumu mwanamke mwenzangu. Ukute Roma hatumi pesa home au anatuma vidola 100 kila baada ya miezi. Sasa mwanamke ataishije na watoto wadogo? Halafu mwanamke mwenyewe ni pisikali, ila na nyie wanaume sometimes mnajitafutiaga balaa. Bora uoe mwanamke kama mimi, nimekomaa kama seruji, viguu kama mchimba makaburi, sura ya baba, yaani hata uende vitani miaka 10 ukirudi utanikuta na kusubiri. Tatizo mnakimbilia kuoa wanawake softi, wamejaaliwa mashallah, halafu mnaenda kuishi mbali na pesa hamtumi. Hapo lazima watu wakusaidie tu. Sasa mwishoni aliamua kumpa pia kaka yake makavu, kwa sababu Mange na Roma wanapatana sana. Kwa sababu unajua kibinadamu tu jamani, kwanza mwanamke mwenyewe mrembo mashallah, Mwenyezi Mungu amemjalia. Halafu mbali na urembo, tukizungumza katika ukweli, umeondoka kwenye familia yako takriban miaka 3. Huyu mwanamke anaishije? Ni kweli unaweza kuwa unamhudumia fedha za kula, za kusomesha watoto, lakini ana mahitaji muhimu ya kibinadamu. Sio lazima tuelezee hapa jamani, kuna watu wazima mmeelewa. Yeye yale mahitaji anayapata kwa nani? Ndipo ambapo usaliti unaanzia. Wanapatikana watu wanaanza, unajua wewe ni mtoto mzuri, wewe mwanamke mzuri, lazima upate mtu kukuliwaza, ukiwa na mawazo nani ambaye utazungumza naye. Kwa hiyo pia afu nikwambie kitu kimoja, yaani wanawake ni rahisi sana kushawishika. Yaani mwanamke tena umemwacha miaka 3 ni rahisi sana. Yaani mwanamke anapeleka moyo pale ambapo attention ipo. Yaani mtu anamjali kiasi gani? Yaani ukimjali tu, umemletea vi chocolate, umemletea sijui vi ice cream, leo umemletea kanguo kazuri, mara umemtumia pesa ya vocha. Sawa, kuna watu ambao hawamaindishi pesa, lakini ile care yako unamjali kiasi gani? We mume uko kule mbali, ni kweli unaweza kuwa unamjali kwa simu, unampigia simu muda mwingi, lakini kuna mtu ambaye anamjali kwa vitendo. Sana anaangalia vitendo viko wapi zaidi, tofauti na ile simu tu. We kila siku nakupigia simu, lakini kuna mtu ambaye anampigia simu, mama umekula? Sijala, baba ameshamtumia fedha, nakuja kukuona hapo. Mara amemletea chakula, mara amemletea vizawadi vidogo vidogo. Hapo asikwambie mtu, wanawake wanapenda vizawadi vidogo vidogo. Au mambo yako ya mazawadi makubwa, sijui umemtumia dola ngapi, achana nayo. Watu wanataka vitu vidogo vidogo tu vile, alafu mwisho wa siku anabeba mke wako. Sasa Hiyo ndio habari ambayo Mange Kimambi aliandika kupitia app yake kuhusiana na mke wa Roma Mkatoliki, na kudai kwamba kuna bwana mmoja ambaye ni mmiliki wa mgodi, anafanya biashara ya madini huko Mahenge, Ulanga, Morogoro, ndiye tayari ambaye amejimilikisha. Na kwa mujibu wa Mange anasema kajimilikisha familia kabisa, sio tu mke peke yake, kwa sababu kuna muda inasemekana hata watoto wa Roma wanaonekana katika mgahawa huu ambao mke wake anasimamia. Sema mke naye ameenda mbali zaidi mpaka kwenda kusimamia biashara ya mchepuko. Jambo fulani zito sana, lakini ni miongoni mwa story ambazo tumeelezwa kama tetesi tu, inasemekana haijawa confirmed kwamba tumethibitisha tumemkuta Mama Ivan kwenye mgahawa, hapana, ila kwa mujibu wa Mange Kimambi inasemekana, lakini ndio ameiandika taarifa hiyo. Nikasema hapana, niliombwa hii taarifa, wacha nimfikishie mtazamaji wa BORAMEDIA. Kwa wewe kama mtazamaji, tupe mtazamo wako katika hili. Unadhani ni kweli inabidi na yeye aangalie sehemu ya kuweza kujipoza kutokana na mume amekaa muda mrefu huko nje, au alitakiwa aendelee kumvumilia mume wake mpaka pale ambapo mume wake atarejea nchini Tanzania? Kwa upande wako una maoni gani katika hili? Kwa sababu katika mitandao nimeona kila mmoja amekuwa na maoni tofauti, na hata hapo mwishoni umeona alichokielezea Mange kwamba hawezi kumlaumu sana mwanamke mwenzie. Ukute mwanaume anatuma $100 kila baada ya miezi kadhaa, lakini mbali na hivyo ni mama ambaye ana watoto wadogo, anahitaji kuhudumia watoto, na mbali na kuhudumia watoto ni mwanamke pia, ni kama binadamu wengine. Kwa sababu hata kuna kitu alikiandika Roma juzi akasema mwanamke akichiti ni ngumu sana mwanaume kumsamehe, lakini mwanamume akichiti mwanamke anamsamehe na maisha mengine yanaendelea. Na watu wakawa wanahoji, je, unadhani sababu za watu mpaka kufikia hatua ya kuchiti ni zipi? Kama wewe uko mwaka wa 3 kasoro sasa uko Marekani, unadhani mke wako hawezi kukuchiti? Yes, ni binadamu kama binadamu wengine. Je, tuambie wewe huko uliko, haumchiti mke wako? Sasa ndo mambo yalikuwa kama hivyo. Kwa hiyo kuna mengi sana ambayo yanaendelea katika sakata hili, lakini kubwa zaidi tupatie maoni yako. Big shout out kwa wote ambao mnaendelea kutufuatilia. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya BORAMEDIA, bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama kengele itakayotokea ili ukawe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunakuwa tunaleta taarifa zetu.